Hello guys, naitwa Dominic ama niite Dom V. Nimetoka Kasarani. Mi ni businessman, na nafanya music, mi ni msanii. Nimekuja kutafuta demu mwenye tasaidiana. Yeah. Nimekuwa alone kwa muda mrefu, so nataka demu mwenye tasaidiana, anisaidie. Hope nitapata. Nataka demu mwenye ako na haga at least. Yenye nikiona nafurahia hata mimi. Niliwaza roho yangu. Demu mwenye si lazima akuwe brown. Hope nitampata demu kama huyo.
Hi guys, my name is Patience. Nimetokea Thika Road, nimekuja Perfect Match kutafuta my perfect match. Na mimi mi ni journalist, alafu pia mimi ni actress. Na kwa list yangu mtu mwenye nataka ni mtu mwenye akuwe responsible of himself, mtu mwenye ni intelligent, anaweza solve problems, mtu mwenye ni understanding, mtu mwenye ni provider, yani akuwe financially stable, na mtu mwenye ana mind familia yake. Again, looks si sana, but akiwa dark alafu akuwe tall itakuwa additionals. Hope nitampata.
Hi everyone, my name is Beryl. I'm from Mlolongo. I'm a nurse. Today nimekuja hapa Perfect Match kutafuta my ideal man. He must be hardworking, God-fearing, and he must be financially stable. And he must be able to provide for me, of course. And nimekuwa single for long, so hopefully today I'm going to find my perfect match.
Hi guys, naitwa Faith, nimetoka Soweto. Nimekuja hapa Perfect Match kutafuta my perfect match. Mi ni actress wa theater na nataka mtu mrefu kidogo juu mi ni mrefu na pia akuwe mature, sitaki kababa. Alafu nataka mtu anaweza take responsibilities zangu na mtoi wangu. I hope nitampata.
Hi, how are you?
Hi, I'm fine. How are you?
I'm fine too. You look nice.
Thank you. You too, you look good.
Thank you. Karibu food kwanza.
Asante.
Sijui umetoka wapi maybe. Usiangalie kwa macho tu. Onja usikie.
Okay.
Onja usikie. How is it? It's yummy.
It's sweet.
It's sweet. Not yummy. Najua hiyo ni lugha ya wenyewe. Sisi hatuelewi sana. What's your name by the way?
I'm Patience. And you?
I'm Dominic.
Where are you from?
I'm from Kasarani.
Uh-huh.
You?
Thika Road.
Thika Road.
Yeah.
Okay, not far from my home.
Okay.
Yeah. So, nimekuja Perfect Match kutafuta a man. Unataka msee anakaaje?
Kama wewe
Kama mimi, like kiaje? How do I look?
mwenye ako financially stable, juu huwezi vaa koti kama hujabeba do.
Ah, obvious. Dosi shida, dosi shida.
Na mtu mwenye ni caring, mtu ni understanding,
Caring,
mwenye anaweza ni take care as in.
understanding.
Yeah.
Like mimi nitasema kuwa kulingana na kazi nafanya mimi mwenyewe, nitasema kuwa hapo caring kiasi, eh? Sometimes inatokea unapata niko busy nikitafuta pesa, eh? So kulingana na kazi nafanya mimi, sitasema mi si caring, but sometimes naweza kuwa disappointing kiasi kulingana na kazi. Kuanga busy sana nikitafuta pesa. Ndio maana hapo nitakwambia natafuta a lady mwenye atachunga mali zangu, the one atazitunza, mtu mwenye si wa kutupatupa, eh? I think, yeah,
I'm here.
serious.
Kutunza nayo najua kutunza. Issue ni natunza ili mwingine akuje ale ama cause nasema caring, hiyo ndo unatafuta kila time uspend kwangu ndo nijue we ni caring.
Mwingine aje? Ah, mi niko hapa on a serious thing. Hmm? Nataka mtu wa kuweka kwa nyumba, eh? Mtu ambaye nitazaa naye watoto. Kama ni hiyo mali yenye nitatunza, watoto ndio watakula. Pia wewe. Hmm? Nisikuweke kwa mali yangu alafu lete ka kijana kengine kakuje kakule, sawa? Uto tu vijana twenye umezoeana na wao huko nini, sijui. Nisiende sana, ni kukuambia tu hivyo, eh.
Vijana wa gani?
Ah,
Unaongelelea nimezoeana na wao, kwani unanijua?
huwezi kosa kijana yeyote mwenye unajuana na yeye. Hauna rafiki kijana?
Okay, friends, yeah.
Yeah, naona hao my friends hao hao. Unaweza jipata sijui kuna vile unataka kusaidia yeye ama yeye kuna vile anataka kusaidia, alafu muingie mjipate hadi umefikia hiyo mali yangu, eh. Kitu kama hiyo ndio sitaki mimi.
Sa in short unataka demu anakaaje?
Taka demu mwenye si wa kuyumbayumba, ako na msimamo, atapata time ya familia yetu, atapata time ya mapenzi yetu, atapata time ya mimi na kila kitu ya kunihusu. Sijui kama utawezana wewe.
Of course niko na time cause I already have a daughter. So kusema mambo ya watoto already niko na experience.
Oh, wow.
Wanataka time yangu. Yeah, I have a daughter.
Wow.
Yeah.
Okay. Na kulingana na venye nimekuona, your dressing code. By the way, uko smart. I like the color, the way hiyo purple inaonekana kwa umbali.
Thank you. Thank you.
I like it.
Thank you.
Yeah. Nafanya kazi gani?
I'm a journalist, but part-time I'm an actress.
Okay.
Yeah.
Good. Sounds so good.
What do you do?
I'm a businessman and I do music.
Wow.
So unaona kuna vile hizi kazi zetu zinaweza saidiana ama zinaweza nini? You are journalist.
Kwanza before that, can you sing for me? Umesema you can sing.
Yeah.
Niimbie, nisikie sauti yako nzuri.
Siko na haraka.
Acha basi nikunywe kajuisi alafu nikuimbie.
Okay.
Ah, nimeonjeshwa, nime likula,
Eish.
stakoha nyoka na chula, taiti taiti kifuniko ya gase, tasti tasti kiungo mchuzi. Are you listening?
I'm listening.
Yeah, nitaendelea baadaye.
So you can sing. Okay, that's nice.
Yeah, so like you are a journalist, I'm a musician, can support each other. Yeah.
But kama wewe ni businessman na bado you sing, huoni kama utachukua time mingi nje, mimi nikose time yako?
Ndio maana nimekuambia I'm a caring man. But sometimes utanielewa, takuwa natafuta hiyo do. Si umesema unataka do?
Of course.
Na mimi niko committed kutafuta hiyo do. Lazima nitafute usiku na mchana, lakini one thing yenye siwezi sahau, siwezi nikasahau kutafuta time yako na familia yangu. Yeah. What about your past relationship?
It's a bit complicated 'cause mtu nilikuwa na yeye we don't talk.
Kwa nini?
Like we broke some time back and I was yet to move on, ndo nikakuja kutafuta kama leo itakuwa my luck day.
Okay. Wewe ndiye ulimwacha ama alikuacha yeye?
Naweza sema we had purposes zetu kwa relationships zilikuwa kila mtu in an opposite way, so hainge make.
Oh, kila mtu anaenda njia yake.
Yeah, it was good for us to part.
Okay. It's life anyway.
Yeah. How about you?
Okay. Mimi nilikuwa na yeye na akaenda, aliniacha akaenda.
Mbona alikuacha?
Aliniacha juu ya usanii.
Yeah.
Yeah.
So issue.
Najua like hiyo time sikuwa na business, sikuwa na kitu hiyo time. Hiyo time nilikuwa committed sana kwa music. Aha. Nilikuwa najitafuta sana, kama ni pesa nilikuwa na spend juu ya hiyo music. Lakini yeye alikuwa naona vitu zile nafanya hakuna mwelekeo. Na si kwamba ilikuwa hivyo, lakini kuna watu wabaya I think waliingia kwa masikio yake.
So you still love her? Do you people still talk?
No.
And where is she?
Alienda
Okay. How long did you stay together?
7 months.
Oh,
Akaenda.
7 months. When was that?
Oh, 2023.
So kumaanisha umekaa single for 2 years.
Yeah, exactly.
Is it possible?
Yeah. Sababu nilikuwa concentrated.
Na.
Ilifika mahali hadi ikakaa ni kama nimechizi hizo mambo na mapenzi sitaki tena. Ikabidi sasa nimeshika ile moja. Nikasema hata music ilifika mahali ikabidi nimeweka chini kiasi sababu ya hizo mambo zimepita pita.
Ikabidi nimeingia kwa business, nikajitafuta, nikajitafuta, nikajitafuta vile inafaa
Okay.
mpaka wa leo sasa.
So your past relationship una try kumaanisha kukaa 7 months hamna watoto together?
Ah,
'Cause mi siko hapa kupambana na baby daddies. Wa watu wengine.
hatuna watoto, watoto hatuna.
Okay. Hauna mahali kabisa kabisa.
Sina mtoto mimi.
You are being sincere. You are being sincere, huna.
Being honest, yeah, and open.
Okay.
Sina mtoto. Hakuna mimba alienda nayo. Asikuje baadaye kusumbua akisema mara nini. Ah, hizo ziliisha, nilisahau. Nilisahau, nilijipea time, nikatulia hadi niliongelesha yeye before story tukafunika. Sasa iko hivyo.
Uko na namba yake bado?
Sina namba yake.
Okay. Na can I ask you something?
Yeah, you can.
Umesema past yako huna mtoi mahali. So you are here kutafuta mtu mwenye unaweza kaa na yeye, mtu unaweza ita wife na mtu mtazaa na yeye. Are you ready kukaa na mtu mwenye already ako na mtoto? 'Cause I've already told you.
Ah, mtoto ni baraka.
Yeah.
Mtoto sina shida na yeye. Ni umesema ni msichana? Okay. It's good. Sina shida na mtoto. Kwanza napenda watoto.
Ah.
I like napendanga kucheza na wao. Naona watoto, watoi. Unapatanga hata akicheka hana mawazo ya kukuhusu wewe. Anacheka tu ile, yeah, ile genuine.
Genuine.
Hawezi kufikiria ukiongea na yeye.
Okay.
Unacheka na yeye vizuri hadi unaridhika, roho yako inaridhika. I like having fun with kids. Yeah.
Talk of having funds na provision, je, unaweza provide ya mtoto si wako?
Yeah, why not? Hata mimi kufika hapa si mimi nimejifikisha. Kuna watu wengi wamenishika mkono, wamesaidia mimi. Ah, why not?
You know that's something different. Mtu kukushika mkono ni mtu hamko related ama mtu anakuchukulia kama mtoto wako. This case ni mtu, for example, ukanichukua mimi sahi, yafaa ukae na mimi for the rest of your life. And I have a kid that is not yours. So are you ready? Like ready, ready?
Mimi sioni shida sababu ona hata mtoto yule ambaye umemzaa naweza akakugeuka, naweza kuwa umemlea hata akue, asome, amalize masomo yake, kila kitu, umemsaidia kila kitu, alafu baadaye hakuna kitu anakusaidia.
That's true.
So mimi siwezi nikacheki sana hiyo side ya ati mtoto si wangu.
So umesema hauna issue na mtoi.
Ha, sina issue na mtoi.
So tukianza kuishi ni hivyo, naleta mtoi, tunaanza kukaa na yeye na wewe, sisi watatu. Alafu sasa kuongeza mtoi wako, how long will it take? Juu mi sitaki kuongeza anytime soon, maybe in 2 years to come.
Ah, 2 years to come.
Kama uko sawa na hiyo.
Mimi sina shida. Kile nimekuja kutafuta ni msaidizi. A lady.
What do you mean msaidizi?
A lady.
Okay.
A woman. So sina rush na watoto.
Okay. Do you believe in 50-50?
50-50. If you are willing, you can do it.
If I'm not?
If you are not, it's okay.
Because I believe my money is mine.
Yeah.
Yours is ours.
It's okay.
Na before tuzae wetu sasa mimi na wewe, yafaa nione energy yako kwa huyu mwenye niko naye.
Lazima utaiona.
Yeah.
Wapo kushuhudia. Lazima utaiona. Hi, how are you?
Hi, I'm good, and you?
I'm good too.
Okay, I'm called Beryl.
Berlin.
Yes.
Okay, I'm Dominic.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
So, what do you do for a living?
Mi ni businessman.
Mm-hmm.
Yeah. Na kando na hiyo, mi ni musician. I do music.
Okay, so you can sing.
Yeah, I do.
Okay, can you sing for me?
Yeah, I can.
Okay.
Let me clean my throat so that...
Mm-hmm.
Ah, ni katamu.
Mm.
Ukiwa nyuki, kuminya sichoki, mambo taharuki, sijazoea mie.
Wow.
Kwa mashuka ya kutandwa, kushuka makupanda, kwa kitama kitanda.
Wow.
Yeah,
You sing good. So, I'm a nurse, and apart from being a nurse, I'm a hairdresser.
thank you.
Yes.
Okay.
So, what's your for me, nimekuja kutafuta my ideal man. He must be tall, but not that tall. Light skin, hardworking, at least akuwe mtu caring and mtu mwenye tunaweza solve problem na yeye, unanielewa? Mm-hmm. Na God fearing, by the way, Mungu kwanza.
Mcha Mungu.
Yes.
Okay.
Mm-hmm. What about you?
Okay. Mimi nitasema I need a lady mwenye atanielewa,
Mm-hmm.
mwenye atajua vile atatunza mali zangu. I'm a businessman, I'm a musician, na kuna tu hustle twingine nafanya kutafuta do.
Okay. What business are you doing?
Oh. Like I can act too.
You're also an actor? Okay.
Okay. Then si lazima kuwe mcha Mungu kwangu.
Mm-hmm.
Na demu mwenye atanipea time, atakuwa available anytime namtaka.
Uh-huh.
Anytime. Najua kuna mademu tuseme kama umeengage na yeye in relationship,
Mm-hmm.
ndiyo amekubali, anakwambia ako sawa, amekubali, lakini ifike ile time ya kutafuta yeye, ya kumpigia hello.
Ana time. Oh, sasa kila time ni wewe unamtafuta ama?
I don't mean that.
Mm?
Like msee naweza kuwa naongea na yeye akwambie ako busy, tuseme unatafuta yeye hapatikani, kitu kama hiyo.
Oh, ana time yako.
Yeah.
Okay. Mm-hmm.
Sasa sitaki mtu kama huyo, nataka mtu at least ako available, eh? Sababu mimi hukuwa busy sana.
Lakini unajua mm-hmm.
Mimi hukuwa busy sana, so nataka mtu atakuwa available, at least atunze mali zangu, biashara zangu, afuatilie.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Okay. So naweza kuuliza swali? So about your past relationship. So what happened?
My past relationship.
Mm-hmm.
My past relationship iliisha sababu niliachwa. Yeah.
Kwa nini?
Wanaume mnasemanga tu mmeachwa.
Mimi niliachwa,
Why? Maybe huku una provide huyo msichana, huku unamshughulikia ama?
not like that. Kama vile nimekuambia mwanzo, mi ni msanii. Like hiyo time nilikuwa committed sana na my music.
Okay.
So nilikuwa kama ni kuspend, nilikuwa na spend kwa my music.
Una spend time mingi kwa music?
More nilikuwa na spending kwa music. Si ati yeye simprovide, anapata, lakini mimi bado najishughulisha na
Na music.
yeah.
So I think huku unampea time more. Ulikuwa una focus na career yako sana.
Sasa hata wewe hiyo nayo nitatoa excuse mapema. Like time sitapata sana sababu nakuanga busy sana nikitafuta pesa huko nje, nikitafuta do.
Na mimi nataka mtu anafaa nipee.
I can spend a whole night nikiwa nje kutafuta pesa.
Kwani kazi gani hiyo? Mi nataka
Nakwambia mi ni msanii.
sasa, hey, unaspend aje the whole night? Mi nataka mtu ananipea attention, tunakuwa na yeye, tuna spend quality time together. Sasa unaona. So ukiniambia like kitu kaa uspend the whole night nje. Na what about me?
Time yako sitakosa, time yako sitakosa, sitakosa, siwezi nikakusahau. Hata nikienda huko nje, lazima we kuwe hapa kwa roho yangu.
Na how sure am I?
Lakini
How sure am I?
sababu mi ndio naongea na kuambia ukweli. I'm honest.
Nitajua aje? Kwanza you are a musician.
Tajuaje? Kwanza ya
You are a musician. Hao watu hawezi aminika, yes.
kwani musician, oh, musician aaminiki kiaje yani?
Like sasa tuseme umeenda hiyo kuperform.
Aha.
Like tuseme kitu kwa club. Obvious tu kuna mademu huko nje. You can find, unaona mnaweza hook up.
Hapana, hiyo ni tofauti. Tofauti. Wewe kusikia dawa za HIV zilitolewa. Mimi sinanga hizo za kuyumbayumba. Nikiamua ni huyu, ni huyu, iko side moja hivyo.
Okay.
Like, mi ni msanii sawa. Kama ni picha, a fan anaweza niitisha picha, nipige na yeye picha. Na kulingana na vile mimi na kurespect, nitajua vile nitapiga picha na yeye, but sio kulala na yeye.
Okay. So like, bedha mi napenda sana ma gift, ma surprises. Napenda sana kuenda out. So hiyo unaweza tunaenda out, tuna party, kwa club, vitu kaa hizo. Na kuspend by the way.
Okay. Kuna mtu mwenye hapendi furaha. So, si unajua haiwezi kuwa daily,
Sika weekends hivo.
si kila weekend, but mimi nitafanya ambavyo nitaweza, so that I can make you happy.
Okay. So, we ni tribe gani hadi sijakuuliza?
My tribe. Hapo sasa umeuma nje, sipendi kuulizwa tribe sababu mimi sikuwangi mtribe.
Okay, unatoka wapi? Una tribe? Okay, unaishi wapi huku niambia?
Nimekuambia Kasarani, natoka Kasarani.
Kasarani. Okay. So, I have a question. What if vile tumedate hivi, then maybe you become my perfect man, then you find out niko na mtoto. So, would you love me and the child ama nyinyi ni wale hamtaki ma single mother?
Uko naye? Uko naye kwanza nikuulize.
What if? I'm just asking you.
Sina shida na mtoto mimi.
Hauna shida.
Lakini kama babake uko na yeye bado, siwezi nikaingililia. Siwezi nikaingililia stori za baby daddy.
Na yeye?
Mimi nakuuliza tu.
Okay.
So,
Mimi napenda watoto. Watoto ni baraka. Kama amekuja na yeye, hiyo ni wangu, nitalea yeye. Kama nimprovidie, ikiwa ni financially, ikiwa ni kumulea kiakili tena. Yeah.
Okay.
Even morality, I don't know.
Okay, what else do you want to know about me?
By the way, I like your lips. The way unazingatangata.
Thank you.
Na uko na dimples.
Thank you.
The nostril.
Even the nose ring. You like it?
Yeah.
Thank you.
Yeah.
So,
Okay, kitu ingine ningetaka kujua kuhusu your past relationship.
Okay, my past relationship. So, I was dating with that guy, but kenye ilifanya tuka break up ni huyo mtu hakuwa na time. Hakuwa ananipea time yangu. Like he was just busy. By the way, he was a student. He was just busy, mambo za shule. Anakwambia tu ako busy, anashughulika huku na huku. Then alikuwa student.
Alikuwa student yeye. Okay.
So nilikuwa na feel anipei time yangu. Sa nikamwambia tu we should just end it.
Then sahii hauna namba yake yeye?
Namba yake? Ah, sina.
Okay.
So first thing I need from a man, quality time. Yes, I need quality time. Na communication, we should communicate. Like if there is a problem, see like unafaa communicate tuelewane. Then I need a man who can anafaa ning'arishe, like I'm your girl, so you should spend on me.
Okay.
And of course you should be God fearing. Na mtu anavaa smart hadi tukitembea nawe mbele ya watu, I feel good, I feel proud of myself.
Okay. Kuna swali.
Okay.
Ukisema God fearing unamaanisha?
God fearing ni yule mtu mwenye I think you respect God. Like before we do our things, we should put God first. Yani tukue familia ya kuweka Mungu mbele.
Okay. Hiyo sina shida nayo. Hiyo sina shida nayo. Mungu namtambua.
Okay.
Mungu ndiye wa kwanza. Hata kama niko hustle zangu lazima nipige dua ndio nione kama nitapiga hiyo hatua ingine. Lazima.
Okay.
Yeah.
So,
You can sip this one so that
thank you.
hata hujaonja hata chakula.
Asante.
Uonje chakula usikie. Inakaa aje ukiangalia na macho?
Inakaa fiti.
Naonja usikie.
Thank you. So, do you think I'm matching your quality sama?
What do you think?
I don't know. So mi hapo kwa kuspend time ndo naona kidogo hatutaelewana.
Huwezi nivumilia kama niko hustle?
Yes, naweza, but si kila time, si kila time.
Naenda hustle, narudi. Not kila time. Pia mimi huhitaji kupumzika, nahitaji, ndio maana nimekuja kutafuta someone.
Okay.
Nahitaji love, nahitaji kupumzika. Cha kwanza ni meza.
Meza usinyongwe.
Hizi nikanyongwa.
Eh.
Time lazima Lazima tupange, lazima ni create time.
Lazima ucreate time. Kuna time ya kazi na time yetu.
Yeah.
Okay.
Yeah. Hata mimi nahitaji kupumzika, nahitaji love, nahitaji kutoka nje vile umesema, kukula happy.
No.
Yeah,
Na hobbies zako ni kama?
my hobby.
Yes.
The first one.
Apart from singing. Yeah, apart from your singing music.
Hobby yangu ya kwanza ni kukula. I like eating.
Kukula. Unapenda kukula?
Yeah.
Na mi najua kupika.
Serious.
Yes.
You serious?
I'm serious.
Naweza pika chakula tamu nikule nifurahie?
Kabisa.
Ah,
We love eating.
chakula kama gani naweza nipikia?
I can cook. Can cook pilau, chicken, can cook chapati. Yes. So apart from
Guess napenda chakula gani? Hujamention hiyo chakula yoyote kwa zile napenda.
ta mi ndajua aje sijui unless uniambie.
Okay. Story ya siku ingine basi.
So mi hobbies zangu ni kaa traveling, napenda sana kutravel. Tunaweza travel na wewe senye uko free time and nimefurahi kukuja hii date na wewe and kuna venye umenibamba, kuna zingine zijanibamba, so the choice is yours. Sijui vile wewe ume.
Ah, mimi ndio nafaa kuchoose. Kuna mtu kwa perfect. Kuna vitu hazijakubamba kwangu, si ndio?
Yes.
Hata mimi kuna vitu hazijanibamba kwako, lakini kuna vitu tena mingi zaidi ya hizo zenye hazijanibamba ambazo zimenibamba.
Oh, so it was a perfect date and
Yeah. Yeah, if you are willing,
we can talk.
we can go home.
Okay. Thanks for the food and thanks for the date. Hope we'll talk.
Thank you too.
Okay, thank you.
Hi, how are you?
Hi, I'm fine, thank you. And you?
Niko poa pia.
Unaitwa nani?
I'm Dominic.
I'm Faith. Dominic, umetoka wapi?
Nimetoka Kasarani.
Kasarani. Nice place. Nimetoka Kayole, mahali panaitwa Soweto.
Soweto. Okay. Nimekuja kutafuta mtu eh?
Hey, nimekuja kutafuta perfect match.
Perfect match.
So, si hadi umekuja kutafuta perfect match.
Yeah, I need a lady.
Unaweza niambia like the qualities of a girl that you want. Ndo nione if tunaweza match, tunaweza rhyme.
Okay. Mimi nataka kwanza mtu ambaye ni mwaminifu, loyal.
Royal.
Alafu akuwe mtu careful,
Careful.
mwenye naweza tunza vitu zangu, mali zangu.
Mali zako.
Yeah.
Speaking of mali yako, unafanya kazi gani?
I'm a businessman.
Ya businessman. Business gani? To be specific.
To be specific. Lazima ujue.
Yeah, see, I have to know. Juu sasa kama mimi, for me I want a man who is mature. Sitaki a man mwenye ana behave ka kababa. Ati lazima atunzwe that much. And then I want a man who is responsible, that anaweza take care, anaweza ni take care and my son. Unaona? I have a son, by the way.
Oh, okay.
Ako 4 years. Yeah. And nikisema mature juu kazi yenye mi hufanya, mi I travel a lot.
You travel a lot.
So sitaki a man who tutaanza kubishana, oh, umeenda wapi, umeenda wapi. Unaona? Oh, kazi yako ni ya kutravel travel sijui nini. Unaona?
Sisi wote we have to work to ndo tuone what we bring to the table.
Yeah, we have to work so that.
Yeah. That's why nimeuliza kazi gani.
Kazi gani? Okay. Nauza phone accessories.
Aha. Umesema phone accessories.
Yeah, wewe hufanya kazi gani wewe?
Ha? Mimi ni actress na work na theater. Tunafanya set book za shule, JSS. So utapata leo niko Nairobi, kesho niko Makueni, kesho kutwa niko Samburu. Like tunaenda different schools. So ndo nimekwambia mi I do travel a lot.
Okay. Okay. Kulingana na kazi yangu mimi, kando na hiyo biashara ambayo najishughulisha nayo, I do music.
Oh, msanii.
Na mi ni actor pia. So, sijui unaonaje?
Ah, hiyo iko poa.
Tutapatiana time. Tutapatiana time, uwe una travel, wewe ni actor, actress.
Si ndio, like I'm not going daily. Na ikifika to a point that I can travel daily, we'll just figure out. Me, that's how I see. Because we have responsibilities to take kwa nyumba. So hakuna venye like inaweza kuwa nitaacha kufanya job, I come to take care of the house. Unaona? Because sisi wote tunatafuta. I guess sisi wote ni mahustler, si ndio? You are hustling, I'm hustling. Kidogo unaleta, kidogo naleta, tunaiput up pamoja, inakuwa sisi wote tuna build each other.
Okay.
Time itapatikana. Unaona, ukipenda kitu utaitafutia time.
Okay. Nimekuget.
Asante.
Na kuhusu mtoi, babake yuko wapi? Sitaki story na babake he.
Babake. Drama za baby daddy. Sasa tuseme babake ni kaa aligongwa na tractor ya waru.
Unamaanisha nini?
Like we don't talk. Tulicut off. We don't talk. Even I don't remember the last time we talked.
Come on.
Sure. Nikisema aligongwa na tractor ya waru ni kusema we've never talked.
Lakini si ako na mtoto kwako.
Mtoto ni mimi nakaa na yeye.
Lakini si lazima akuje kumwona.
Anakuja kumuona kaa nani? Mtoto wangu akuja.
Kama babake
Si alimkataa. Yeah, alisema yuko ready kuwa baba.
alimkataa.
Yeah. Sasa I have to take care of my own child, my own child, by myself.
Like seriously.
Serious, I'm very serious.
What if arudi, eh? Aseme nilikosea, niko na mtoto na wewe, niliona mahali nilikosea na nipe chance, nataka kujirekebisha, tulee mtoto pamoja.
Can I ask you, tuseme ulikuwa na demu, akakuachia mtoi, akakwambia mimi sitaki kulea. And then anakuja na hiyo story, oh, sijui nilifanya nini. Unaweza mkubali after umelea mtoto peke yako, after the struggles that you've gone through alone? Can you?
Ina depend, labda alikuwa na mental health.
Mental, aya, hata kama ni nini, mimi sitaki kujua mental health, sitaki kujua kama uko na pesa, as long as uliniacha, ukaniambia you are not ready. Nilishaoga mkono kitambo.
What if mtoi mwenyewe akuakue kiasi, eh? Alafu
Aniulize babake ako wapi?
wacha hata kukuuliza, yeye amjue.
Sasa atamjuaje kama sijamuintroduce?
Oh, watu huongea, ulimwengu huongea. Lazima anaweza ambiwa na watu, si
Watu wa gani?
hakuna watu wanajua wewe na huyo baby daddy
Apart from my family, apart from my family, I don't think kuna mtu mwingine anajua.
wenye waliwaona. Okay, your family. Ah, sasa sikia your family. Sasa hapo
Okay, kuna kitu elewi. Mamangu ndo amenisaidia, unaona? I don't think mamangu ako na right ya kwenda kuambia mtoto wangu kuwa you had a dad.
Mi by the way, mtoto wangu akiniuliza, "Mom, daddy alienda wapi?" nitamwambia tu the same thing. Aligongwa na trakta ya waru. Mbona nimuonyeshe mtu hakumsaidia, mtu alisema amtaki, ati hayuko ready? Mbona nimuonyeshe?
Okay. Ni sawa, utaficha yeye lakini hauko sure bado.
Siyuko sure. Hey, me I'm sure.
Hauko sure kama atajua.
Hey, I'm very sure. Wacha unaona akikuwa huko 20s, akishafikisha maisha yake na mtoto wangu anaweza jisimamia yeye. Akitaka kumtafuta, mtafute na huko, mi hapo si huko. Si ashafika ako na ID, anaweza jisimamia. Mi huko si huko. But for now, as long as anakaa na mimi. Ah, si na nani?
Hawezi wa link up. Sina baby daddy. Mtoto mwenyewe anaweza wa link up.
Hey. Kwani sina akili timamu?
By the way, hujaona food yenye nimeitisha. Mbona haukuli?
Asante huku umenikaribisha sasa singekula.
Ama haijakubamba ukiangalia?
No, you didn't tell me welcome. So ningekula aje na hujaniambia welcome?
Inakaa aje ukiicheki?
Niko poa, thank you.
Ah, taste. Onja basi.
By the way, hata niko njaa.
Okay.
I'm very hungry.
Okay. Kula usiogope.
And you?
Kula usiogope.
Unakaa kuwa mpole.
Mimi kama kawaida. Mimi ni mpole. Siwezi nikaficha.
Okay.
Ama haikukalii fiti.
Hmm?
Haikukalii poa.
No, you are uko mpole sana.
Niko hivyo. Unaona hata nikificha yenyewe itajileta yenyewe ionekane hivyo. Asipendi kuficha yule ambaye mimi ndiye.
Yeah, hakuna haja ya kupretend.
Sifichangi.
Me, I do talk a lot. So,
Kuanga honest na more open. Utanipenda vile ambavyo niko.
Anyways, according to what the type of girl you wanted, ulikuwa unataka akayaje looks zake zilikuwa zinakaje?
Looks. Light skin ako sawa. Ako na nyashi. Mebeba ngongingo.
We, nanyongwa.
Mturinga.
Nanyongwa.
Ni nini mbaya?
Ah, ah, hapana. Ai, hapo kwa kubeba.
Eh?
Hapo kwa kubeba tuseme nikaa niko minus.
Ujiamini?
Sijui sasa maybe wewe uniambie. Unajua kuna lingana na venye wewe unataka.
Si kubwa sana.
Okay.
Sitaki nyashi kubwa sana mimi. Ile yenye naweza guza nisikie. Yeah.
Okay.
Nisikie roho imefurahia at least.
Okay.
Yeah.
Mi nilikuwa nataka mtu mrefu kuniliko juu I'm tall. Na mtu like mtu naweza toka nikuje nimwambie, "Babe, walai 411 niko na tea moto." Like we can talk. Like,
Ati uko na team?
nasema tea, chai, udaku, moshene.
Oh, T. Oh.
I have tea.
Oh, inanichoma.
Yeah, inanichoma na nyongo, anataka kukuambia hivi na hivi ndo ili happen. Unajua like tunajinice tu. Nikiwa unanisikiza hivyo.
Okay. Okay, by the way unakaa mfane. Siwezi boeka nikiwa na wewe.
I do talk a lot.
Serious.
I do talk.
Huwezi sema siri zetu venye unaongea sana.
Sasa mbona ogopa. Hapana, siwezi sema siri. Siri ni siri. Mbona?
Na you talk a lot.
Kunalingana naongea nini na naongea na kina nani. Kuna vitu zingine huwezi enda kuambia mabeshte wako. Unaona? Nikisema I talk a lot, nasema like itakuwaje sasa, nitaiwekaje? Like napenda boy wangu akuwe bestie. Like naweza, I can be open. Na nisikuwe ati na mfeel ni kama we can't talk, unaona?
Nikiwa na kitu inaniwasha nafaa, naongea na nani? Boy wangu. Instead, hivyo.
Okay.
Then you?
Okay, nimekuelewa.
Okay.
Baidha unakaa smart, your lips, kamwanya,
Ish.
na smile.
Asante. Really. Mtoto mali. Asante.
Siende sana.
Hata uko poa. Unaweza simama kiasi nikupie.
Unataka nipige 360 ama unadai aje?
Azi, nataka kuona urefu.
Au refu? Okay.
Kidogo tu.
How do we look?
Yeah, quite good. Oh, take
Mi nakushinda urefu, umeona?
your seat.
Mimi nakushinda urefu.
Kidogo.
Si bora nakushinda.
Ai, ni kidogo. Tunatoshana. Nini? Mbona niangalia hivyo?
Hapa hatutoshani, labda kwa bed. Hatutoshani.
Ah, ni sawa.
Sitasema.
Mbona usiseme? Sema ikutoke. Sema.
Na food ina slap.
Ni tamu, asante. Kwani una?
Na nilikuwa insecure venye unashinda umeangalia na huko. Nimefikiria ni kama
No.
unazubana venye natakanga macho yangu isitoke kwako.
Pole. Pole lakini. Ni venye unanyamaza sana. Uko mpole.
Sasa unajua silence yangu ndio inaongea sana kushinda maneno. My silence do talk a lot.
Thank you.
Naweza nielewa sana kwa kuniangalia. My body language. Naweza kuongelesha sana.
But I would prefer if you talk.
I do. Si tunaongea hata sahi. Na kujibu kila swali. Una smile poa.
Asante. Asante.
Okay, what do you think about us? Tunaweza rudia hii kitu tumefanya?
Aha. Oh, why? Tunaweza ipea chance. Tunaweza ipea chance.
Kwa wedding. Unaongea ukiwa hapa ama
Niko hapa.
bado hata ukiwa nje utakuwa hivyo? Tukitoka hapa bado utakumbuka kile umeongea?
Mbona ni sauti ni mimi nimeongea. Okay. Unaniangalia utatuma ni shy.
Sababu tu unanifurahisha, sikuwe mshy, haina shida.
Oh, asante.
Okay. Kama uko willing basi tunaweza enda zetu. Nimetoka date, nimekuwa na three ladies. Kuna Patience, kuna Berlin na kuna Faith. Aha. Kulingana na vile nimepitia hiyo date, mi naona Patience yani mrembo, ako fiti, hadi ako na nyash na ako na vibe. Lakini kulingana na vile naona yeye anaongea sana, naona kuna vile anaweza niangusha kiasi tu hapo, sioni kaa hana chance.
Huyu jamaa nimempendea juu amesema yeye ni responsible, yeye ni big on provision, alafu ako financially stable. The side yenye sijapenda, confidence yake iko chini. Again, ako too soft. Kumaanisha mistreat itakuwa mingi from the people. So sijampenda sababu ya hiyo.
Wa pili ni Berlin. Berlin hapo nitampea chance kiasi, ya ni mrembo, alafu nimesikia akiongea sana kuhusu uchamungu. Nimeona yeye ako na chances sababu pia yeye kuna vile amenionyesha kauoga fulani, Anaogopanga mtu kama mimi, kuna vile nimeona yeye ako na chance.
So nimetoka date na Dominic. Alikuwa poa but hapo kwa vile hana time na mtu. Yani most of the time ako tu kwa studio kufocus na career yake, then hiyo sijaipenda, then like anakaa mtu shy, si talkative, aongei. So like I don't think like if he's the perfect man for me.
Watatu ni Faith. Faith ni mrembo, light skin, mrefu kama mimi, mfane, lakini sioni kaa ako na chance. Naona kuna vile anaweza nipiga chini, anafaa kukuwa pamoja na huyu Patience, sababu yeye pia naona anatoka lot. Yeah, huyo pia hana chance.
So hello guys, I'm back. Date imekuwa poa, imeenda poa. Nimekuwa disappointed. Boy ni mpole, ako mpole tu. Mi sipendi watu wapole. But date ilikuwa poa, ametulia tu, ako tu. But nimejinice. But hope next time nitapata my perfect match.
My perfect match naona atakuwa Berlin. Yeah, hiyo ndiye naona at least tunaweza endelea na yeye.